Me, I have one script. Vijana, mkichukua hii power, hii kitu mtakata, si ndio? Si mtakata hii kitu, and you know your life after that, kwa sababu you will not even need serikali. Hizi mabanks zitakuwa na pesa, itakopesha nyinyi at 3%. Unachukua milioni 1, unalipa interest ya 30,000 shillings bila security per year. Niambie kama hiyo ni freedom ama si freedom. The ultimate freedom ni hii kwa mfuko. Okay? Ultimate freedom ni pesa kwa mfuko. So if you want to go the way ya zamani, muendelee na hawa, muendelee na nini? Na hawa, and you are free. Hiyo ni democracy. Na mimi nataka kuanza na hii kijana anauliza cottage industry. Don't laugh at this man. Najua hata biashara yangu ya kwanza I was started garbage collection hapa. Yes. So pale umeanza, that is the way of self-employment. Congratulations, kijana. Now, nimekubali ile swali ya huyo mjamaa. Waitwaje wewe? Huh?
The Duke of CBD.
Duke of CBD. Booklets tutampatia. In their thousands, I will give you. Soft copy mutapata. Lakini the most important ni forum. Ili it is called training trainers. Hiyo forum nyinyi ndio mtaniambia how many are you? How many do you think, how many sessions you need? Ili mushike hii kitu vizuri sana and you disseminate. I am willing to host that anytime you ask.
I'm also willing to put time in it if your office allows.
My office allows. Okay? Come through the president here, na our speaker na nini, my office allows. Okay? Even as of next week, we can begin that process.
I hope you have marked my face.
I marked your face. Hiyo ingine naona hii ingine yote ni mambo ya siasa. Na mimi nataka kuuliza nyinyi. Nataka kuuliza nyinyi.
Yes.
Because this is the only thing I'm going to ask in siasa here. Vile mi naona kuna kamp mbili ina form. Kweli ama si kweli? Kuna kampu moja ambao walikuwa presidential candidates in 2022 wako upande huu. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na hawa ni kama wanataka continuity ya Zakayo. Correct?
Kweli.
Si Raila and Ruto walikuwa candidates in 2022. Today they are together.
Yes.
Si they are presidential candidates.
Yes.
Ile ingine imeform camp ya madeputies ya hawa. No, yes or no?
Yes.
Am I wrong or right? Sasa now you tell me, which is this opposition munasema? Which is this one ambao itasema kata hii deni? Are you sure they are not in it? Which is this you are saying at will sort out baadaye? Baadaye mtaendelea hivi hivi tu. Me, I have one script. Vijana, mkichukua hii power, hii kitu mtakata, si ndio? Si mtakata hii kitu, and you know your life after that, kwa sababu you will not even need serikali. Hizi mabanks zitakuwa na pesa, itakopesha nyinyi at 3%. Unachukua milioni 1, unalipa interest ya 30,000 shillings bila security per year. Niambie kama hiyo ni freedom ama si freedom. The ultimate freedom ni hii kwa mfuko. Okay? Ultimate freedom ni pesa kwa mfuko. So if you want to go the way ya zamani, muendelee na hawa, muendelee na nini? Na hawa, and you are free. Hiyo ni democratic choice yenu. Okay? But if you want a new way, a new order, you are the ones to define it. Na mmeuliza, when does this revolution begin? It already began. And I want Bwana Speaker, kindly, kindly. Unajua kuna anniversary ambayo inakuja June 25th. Watu wengi waliuawa hapa. Lakini that revolution was successful. Silitupa nje ile finance bill. Silitupa nje.
Bas, June 25th tutafanya nini? Tutakuja hapa kwa bunge tuombe ama tutembee parliament and we pray there, kwa sababu sasa ni maombi, si watu walikufa? Si ni maombi ni mabaya? Why should they tear gas? Kwa sababu tunaenda kuomba. That is my suggestion as a member. That is my suggestion as a member. Lakini nyinyi ndio mtatatua. Asanteni sana. God bless you.
Before you leave, a member, before you leave, you have all our blessings. But we want to ask you one question. Personally, mimi na watu wa bunge wameniambia tukuulize hii swali. Tukianza kutembea hii ni pamoja.
Hamuna shida. Hamuna shida.
Tusifike pale mbele utuache tena tukae kwa kichaka kama hatuna mtu wa
Unajua? No, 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 no. No, no, no. Bwana chairman, bwana president.
Yes.
Tafadhali. Mliona Kasongo alivamia hata kwangu nyumbani. Akapiga watoto yangu. Akavunja milango na madirisha na kila kitu huko ndani. Uhuru alifanya hivyo hivyo. Niliwacha hii safari. Si niko hapa? Si niko hapa? Nikienda mahali hao watu wananifuata kama kitu kingine kwa magari zao mpaka leo. Nimewacha huyu msafari. Please my friend, don't count me among the cowards.
Fearless.
Ah, not me.
Fearless.
Unajua pahali nimefika, what else am I looking for? Nothing. Nothing. If I can do a bit of God's work here kwa hii dunia, si nimefaulu kidogo. Bas. Asanteni sana. We are on this journey together.
Vote of thanks.
So wanabunge, mumebariki Jimmy Wanjigi, tutembee naye kwa hii revolution ya social and economic justice.
Give you vote of thanks.
Asanteni.
Thank you very much.
Unajua nyinyi viongozi
From the chairman.
Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Oi, wacha kelele hapo nani, oi. Soi. Mimi nataka niseme tu kwamba tunashukuru sana Bwana Jimmy Wanjigi kuitikia mwito wetu na kuja kukaa kwa hii mawe ambayo sisi tunakaa. Na nataka niseme kwamba Bwana Jimmy Wanjigi, hawa watu ndio wanatusaidia. Hii media ndio inatusaidia, hao ndio wanatusaidia sisi kuongea na Wakenya wenye wako kule mashinani, hawa watu ndio wanatusaidia.
Kweli.
Sana.
Na hao ndio wanatembea na sisi. Na ndio wametusaidia sana. Kwa hivyo mimi nashukuru kama Bunge la Mwananchi tunashukuru. It is a very honor, very big honor to us. And I want to thank Wakili Willis Otieno kwa kufanya shughuli juu na chini mpaka akatuletea Jimmy Wanjigi.
Ako hapa.
Nataka kushukuru Owino Kotieno, ndugu yangu kutoka Kibra, kwa ile shughuli ambayo umefanya. Nataka kushukuru ndugu yangu Joakim kwa ile shughuli kubwa ambayo umefanya. Na nataka kushukuru speaker na viongozi wengine wote, hata president kwa kuja na deputy.
Yes. Oh yeah.
Na Mungu awabariki wote. Sasa tutaruhusu.
Point of order kabla umalize. Mkubwa, usipatie watu pesa ati waletea watu. Kama uko na pesa patia watu hapa. Usijaribu kuwapatia
Slow down. Hakuna, ngoja, ngoja, ngoja.
Hakuna pesa leo.
Hakuna pesa leo. Hakuna pesa leo.
Pesa hakuna. Pesa hakutaki.
Wameharibu. Wangepewa pesa.
Hakuna pesa.
No, no, pesa hakuna.
Leo tumekuja kuzungumza.
Hakuna pesa.
Hakuna pesa.
Hakuna pesa. Hakuna pesa. Sawa sawa. Hakuna pesa.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Hakuna pesa. Hakuna. No money. Yeah.
In less than 59 seconds, I want to be very clear.
Yeah.
Now that we have gotten 007 in Bunge, when are we starting the movement officially for economic liberation? And I have a suggestion. The booklet that you have given the speaker and the one that you have given the president, can we get the booklet in masses so that we can be able to educate other members of our different bunges as we give them the booklet? We are also asking, as I wind up, the guys you see here, from the president to the opposition leader to the speaker and to Kiberenge himself, These are guys who can study and analyze a document and also teach the rest of Kenyans. If we can have an agreement, a forum, and we know you are not a man of you are not a man of luck. Keep us somewhere. We discuss this document as how we are going to do civic education on debt.
Question, question, then Only.
Bunge power. Bunge power.
Question, question.
My simple question to Mr.
Question.
Jimmy Wanjigi. Here, as you can see us as Bunge la Mwananchi, we have just a single request. You have a political party. Please, you can please give us either a free ticket or free membership. Kindly.
Sawa.
Juu vijana tunasumbuliwa, si ni ukweli?
Thank you very much.
Tunasumbuliwa kupata chama, tunasumbuliwa kusimama. Tusaidie because this is the third revolution of this country. Asante sana.
Question, question. Then Rai, question. Then
Okay. Bunge power. Ile kitu ambayo nataka kumuuliza Mheshimiwa Jimmy, kwa sababu tayari tumeshajua shida zetu na watu wameelezewa shida zao tumepata, na hii ni mambo ambayo tunaongelea katika headquarters ya Bunge la Mwananchi Nairobi. Una uwezo ambaye anaweza kutusaidia immediately, hata kama ni kesho, tuanze kuelezea kila mahali, kwa sababu nina hakika kwamba watu wakielezewa hii mambo Kasongo hawezi fikisha next year, tutakuwa tumemalizana naye.
Thank you very much. Dad, swali yako ni gani? Swali yako ni gani? In 1 minute.
Haya, thank you Mr. Speaker sana.
Tutulie in less than 30 seconds.
Okay, less than 30 seconds. My question go to our senior here, Mr. Jimmy Wanjigi. Mimi nauliza hivi, Mr. Wanjigi, tunajua dawa ya moto ni moto. Na sisi hata tunasupport upande mwingine kwa sababu tumekopa, hakuna option. Sasa tulikuwa tunauliza kwa sababu tunajua you are party leader of Safina. Ask kama wale watu tulisimama na tunaenda kusimama. Can you give a solution? Because if I tukianza tunataka kusukuma mpaka mbele huko. And that's what we are asking kindly.
Thank you, honorable members. In the interest of time. In the interest of time, kindly.
So, a question, a question.
Sawa, sawa. Question in 30 seconds.
Yeah, 30 seconds. Bunge power.
Time, time bwana.
Bunge power. Mimi nimefurahi sana kuona our comrade hapa for a long time, Mr. Jimmy Wanjigi. Kwa swali yangu, he is a businessman as I am.
Swali.
Although mimi ni mwanabiashara wa chini. Swali. Hiyo ni biashara kubwa sana. That's a very big, hiyo ni biashara kubwa sana. Hiyo ni order, bunge power. Bunge power. Bunge power. Swali yangu ni, what do you have in mind of developing cottages industries in Kenya?
Hey.
Sababu ukiangalia in East Africa, the population we have is over 200 million. Na Kenya ndio hub ya industrialization. Ungekuwa blueprint yako tuseme umechukua uongozi, ni gani ya kukuza cottage industry ili America wanaitanga backyard factory? Asante sana.
Thank you very much. May I now welcome
30 seconds. 30 seconds. 30 seconds.
hey.
30 seconds. No, I just want to know one question. 20 seconds. I just want to know 20 seconds, bana.
Okay, sawa, tumpatie 20 seconds. Sawa, sawa.
Ah, I just want to know who is this giving us debts? Huyu nani anatupatia madeni? Ama ni proxy fulani hapa wanageuzana pesa hivi wanatudanganya tunalipa kumbe hatulipi. Yao tunalipa deni hewa. Nani wanatupatianga deni?
Thank you very much. Now may he respond. Hey, hey, hey.
Naongea na hizi.
Ah.
Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, wewe ni chairman of party leader of Safina Party. Are you aware in any day in the future we are not going to have elections? Are you aware? If you are not, the elections which we will have in the courts, we will be kicking Kasongo nje. Then we can decide on what to do after that. I'm already in the 2 years what mess we are going to get there. We would like you as a leader, join other leaders, come together, give us the total number of the debts which are outside and how the formula of payment, how it is going to be done.
Thank you very much. May he now respond?